Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe. Hata siku moja usije ukajiita hustler, ni laana. Hata siku moja usije ukajiita mpambanaji. Nataka nikwambie kitu kimoja. Maisha ni matokeo ya kile unachokinena, unachokisema, unachokitamka, na kile kile unachokisema ndo hicho hicho kitakachotokea kwenye maisha yako. Lile unaloliona ndo hilo hilo litakalotokea kwenye maisha yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 20, anakwambia hivi: na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Ina maana kwa lugha ya Kiingereza wanasema kwamba there is no right. Nataka nikwambie, anza kujiita majina ambayo yamebeba baraka, nuru, mafanikio kwenye maisha yako. Unaweza ujiite chumvi, unaweza ujiite mwanga, unaweza ujiite mfalme, unaweza ujiite mtumishi wa Mungu. Kuna maneno kwenye maisha ukianza kujiita ndo hayo hayo yatakayotokea. Na wewe leo ukiamua kusema mimi sitokufa maskini, hautokufa maskini. Lakini ukianza kuwa na hofu na mashaka na woga na kuhisi kama unaweza kuja kufa maskini, hakika utakufa maskini. Mimi tangu nilipogundua hayo mahesabu, ndio maana sasa hivi tunasema be a shining star. Lazima uwe ni nyota inayong'ara hapa duniani. Lazima ufunguliwe kila mahali. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani yanateseka, yanaumia, yanahangaika, hayaleti matokeo kwa sababu watu hawajui kujichagulia majina. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa sura ya 5 mstari wa 16, anakwambia wazi wazi, anakwambiaje? Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema na wamtukuze Mungu wenu wa mbinguni. Kuna watu dakika hii wanajiita majina, lakini kumbe wanajilaani. Unapotaka kujiita jina, hakikisha ujue kwamba lile jina linakubariki. Ndio maana maandiko yanasema kwamba bora jina jema kuliko fedha na mali nyingi, kwa sababu jina jema litakujenga unapoanza kuliamini, litakubadilisha unapoanza kuliamini. Mfano, mimi nasema ni master key, kwa sababu nao uwezo wa kufungua chochote kile ambacho mtu yeyote hawezi akakifungua. Hii ina maana gani? Kwenye ulimwengu wa roho ina maana unakuwa na nguvu ya kupenya hata sehemu nyingine ambapo watu wengine hawawezi. Kwa maisha hapa duniani, wewe ni matokeo ya kile unachojiita. Anza kujiita majina mazuri ambayo yataweza kubadili hatima ya maisha yako. Kuna mambo utaona yanafungwa, kuna mambo unashangaa yapati matokeo, kuna vitu unashangaa havileti yale matunda unayoyahitaji. Ni kwa sababu ya jina. Ndio maana Yesu mwenyewe aliandaliwa jina mapema kwamba huyu aitwe mkombozi, aitwe Masihi. Yohana aliitwa kabisa mapema. Ibrahimu alibadilishwa jina. Sara alibadilishwa jina. Kumbuka vizuri Petro, hilo jina alipewa likiwa na maana ya mwamba. Kwa kuna watu wengi kwenye Biblia, Mungu mwenyewe, Roho Mtakatifu, malaika waliwabadilisha majina ili kusudi tu wabebe ile dhana kubwa ya kuwepo hapa duniani. Kumbuka, unapokuwa hapa duniani au ulipokuja hapa duniani, ulikuja kwa kusudi maalum. Kwa hiyo lazima jina ulilonalo libebe lile kusudi. Hapo ndipo utaweza kupata matokeo makubwa kirahisi. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Leo ukigundua siri hii ya majina, hata siku moja hautojiita jina baya, bali utatengeneza majina ambayo yatakubariki wewe na vizazi vyako. Ningependa tuma maombi 12 humu kwenye WhatsApp au kwenye message ya kawaida. Wengi wamejibiwa na wewe ni zamu yako leo. Lakini pia nataka usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri juu ya mahusiano, juu ya imani, juu ya ndoto, lakini juu ya utajiri na mafanikio, na juu ya uongozi na mvuto. Lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya kupata vitabu. Kuna vitabu zaidi ya 40 sasa viko sokoni. Watu wamebadilika, Watu wamestawi, watu wamekuwa nyota kupitia vitabu. Na wewe leo unaweza kubadili historia ya maisha yako kupitia hivi vitabu, lakini pia na ushauri. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.